Moja kati ya stori kubwa ambayo inamhusu msanii Alikiba ni kuhusiana na ishu ya kilimo. Alikiba ameonekana akizungumzia sana ishu ya kilimo hivi karibuni, picha mbalimbali zimemwonyesha akiwa shambani, lakini pia kwa siku ya leo amefanya interview na vyombo mbalimbali vya habari akizungumzia ishu ya kilimo. In case umekosa, basi nimekusogezea hii interview karibu hapa ili uweze kusikiliza kila Alikiba ambacho amekisema. Pengine ulikuwa na maswali tofauti tofauti unajiuliza, pengine Alikiba ameamua kuachana ishu ya muziki na kujikita rasmi kwenye kilimo. Majibu yako hapa. Lakini pia kwa nini Alikiba ametoka hadharani wakati huu na kusema kwamba au na kuweka wazi kwamba yeye ni mkulima? Basi nimekusogezea kwa karibu, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili tuendelee kukusogezea matukio kwa karibu kabisa. Mnito Balozi, ungana nasi.
Ambacho kinaweza kukutoa katika maisha kwa haraka sana.
Yeah.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mhm.
Na vile vile nampongeza mama kwa kipindi kifupi kwa miaka yake miwili tu,
Yeah.
Mhm.
lakini amesisitiza sana swala la kilimo kwa sababu
Yes.
Yeah.
kiukweli wakulima ndio wanaokopeshaga serikali. Kwa hiyo mkwanja upo jamani.
Yeah, ni kweli.
So
Mhm.
Mm.
you guys msiogope kuingia, na ukionekana shambani kama kijana
Mhm.
Mm.
Mhm.
haimaanishi kwamba unashindwa kwenda kula bata baadaye.
Okay.
Uko sahihi kabisa.
Yeah.
Anasema mali utaipata shambani bro.
Yeah, yeah.
Eh, kabisa.
Na pale shambani pale umeajiri watu wangapi labda kwenye kilimo chako na ni kina ukubwa gani eneo
Unajua ajira katika shamba inategemea na ukubwa wa shamba lako, wa eneo lako.
wa eneo?
Kama una eka 20 unaweza kuwa na vijana kama 20 hivi, kila mmoja ashughulikie eka moja. Unanielewa? Na ni kawaida hiyo.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa vijana of course watu wanawapa ajira vile vile, lakini
Mm.
Mhm.
vile vile hii inapendeza kwa vijana wale ambao wenye kuhangaika kupata pesa na kwenda kununua bodaboda.
Mhm.
Yo, mashamba yanakodishwa kwa bei rahisi.
Oh.
Wow.
Sawa sawa.
So tunahitaji wale bodaboda waweze kutoka nyumbani na kuelekea shambani, au na huko huko shambani waende wakachukua mizigo yabebe katika bodaboda kwenda kupeleka sokoni.
Mhm. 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 All right.
Sio wasubirie wabebe watu tu.
Okay.
Mm.
Si unanisoma?
Sawa sawa.
Mhm.
So you have to own usafiri ili uweze kufanyaje kukufanyia kazi.
Okay.
Mm.
Sio una own usafiri ukuingizie hela tu.
Okay.
Si unanisoma?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Imeeleweka.
So that's what we need, kwa sababu vijana wako wengi
Mhm.
Uko sahihi kabisa.
ambao wanahangaika, wanapambana.
Mhm.
Unaweza ukawa unafikiria idea tofauti tofauti kufungua duka. Sasa wangapi watauza nguo?
Mm.
Mm. Alafu wote hatuwezi kuuza nguo by the way.
Hatuwezi kuuza nguo wote.
Yeah.
You're right.
Sawa.
Waliokuwa
You're right.
Mhm.
wanauza nguo vile vile wana chance ya kwenda shambani.
Okay.
Kwa sababu unaweza uka shambani uende kulima wewe,
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Sudi.
Mm.
Mm.
Umenisoma?
Kweli.
Mhm.
Una trekta ziko.
Mm.
Mm.
Si umenisoma?
Mm.
Vile vile kuna watu wataalamu wa kazi hizi.
Unaajiri watu pia.
Umeelewa?
Mm.
Ajiri watu wakulimie.
Yep.
Si unanisoma? Pia unaweza ukawa mkulima.
Yep. Yep.
Mm.
Kwa hiyo yani na ndio kupiga mbanga alafu mkulima.
Mbeya alafu mkulima. Eh,
Kulima.
Umenisoma?
Okay.
So
eh,
Ni kweli.
yeah, vitu vyote vinawezekana.
Mhm.
Safi.
So mimi naona hakinibani na kinakupa tu gap kubwa tu na
Okay.
Ya kufanya vitu vingine.
connection
eh.
Mhm.
Mm.
vile vile.
Okay.
Na
Umeelewa?
Mhm.
masoko unayatafutaje sasa? Baada ushalima, umevuna.
Yeah. Masoko kiukweli kuna plan ambayo mtaisikia hivi karibuni.
Okay.
Okay.
Wasiogope kwanza.
Mm.
Masoko yapo free kabisa. Alafu sasa hivi serikali inatutengenezea mpango kazi wa kufanya kilimo hichi
Mm.
Mhm.
kiurahisi zaidi, yani kwamba au banu, yani hakuna kitakachokubana.
Mm.
Unaweza kwamba tengeneza, unaweza kusafirisha
Mhm.
Mm. Au kauzia hapa hapa.
ama kozi hapa hapa, ni
Mm.
Safi, safi, safi.
wenyewe tu unavyojisikia.
Okay.
Mm.
Hakuna mtu atakuuliza kaka.
Unajua kwa nini? Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, so ni vitu ambavyo una yani usiogope.
Vinawezekana.
Mhm.
Nilizipata za kunyapia nyapia, wanasema kwamba mara nyingi wakulima karibu 60% ya kile ambacho wanakivuna uwaga kinakuwa waste au chakula kinakuja kuharibika na nini.
Eh. Mm.
Mara nyingi 40% ndio inayoingia sokoni.
Sudi, swali zuri.
Wewe inakukuta nayo, inakukutaga hiyo?
Sasa unajua kila kitu kina changamoto. Hiyo ni moja ya challenges ambazo zinatokea katika kilimo. Kuna usafiri, unaweza kupata ajali, gari imeanguka, vitu kama hizo unaona.
Mm. Mm-hmm.
Mhm.
Lakini there's Alikiba Foundation.
Okay.
Ah, okay.
Alikiba Foundation.
Ningependa kuiacha hii kwa sasa hivi, lakini nita introduce hivi karibuni, actually ni baada ya siku chache tu.
Mm, mm.
Okay.
Mm.
Next week.
Mhm.
Nice, nice.
Kuna vitu ambavyo wakulima watarahisishiwa yani kufanya. Umenisoma?
Okay.
Mm.
Okay.
Kuna jinsi ya kuhifadhi, umeona kama hicho ukisema kwamba mazao yanaharibika kama
Yanaharibika.
Eh, eh.
nyanya let's say ama machungwa yanaoza kwa sababu hakuna sehemu ya kuweka.
Okay. Mhm. Okay.
Mm, mm, mm.
Sasa kuna Kuna makampuni ambayo yanaweza ku providea hivyo vitu vya kuhifadhi hata ule mchuzi.
Mhm.
Ah, okay.
Alafu ukapeleka kiwandani kaka, ukauzia Azam maybe viwanda.
Ah. Eh. Au.
Masalo yale.
Yeah, ni hata nyanya zile unauza mchuzi ule wa nyanya inakuwa
Mhm. Okay.
Mm.
tomato paste na yeye, hata yale matunda unaweza ukawa una save wewe mwenyewe pale pale shambani.
Eh, eh, eh.
Mhm.
Eh, eh.
Unaweza kufungia mashine pale pale kwa sababu ili isiharibike,
Ah,
Mhm.
unatoa ule mchuzi ule wa chungwa juice.
Mhm.
Umeelewa? Alafu ile ukitoa pale unaenda kuiuza direct.
Wow.
Inaenda ikiwa fresh yani.
kiwandani.
Wow.
Okay.
Unyama.
Mi unajua huu unyama kweli.
Mhm. Yeah, unyama sana.
No, nataka nijue unajua kwa nini nilikuuliza Ali kwamba umeanza kulima lini?
Unyama umepoa.
Kwa sababu umeanza kulima muda mrefu tu. Nataka nijue kwa nini sasa hivi ndio umeamua kwenda public kwamba sasa bana mimi nalima.
Mhm.
Mwezi wa Ramadhani unakuja huu.
Wewe unatafuta wateja sio?
Masoko.
Hey.
Mwezi wa Ramadhani unapokuja lazima utoe sadaka kidogo kwa vijana kidogo.
Eh, okay.
Umetisha, lakini jambo jema sana.
Unajua nikwambie kitu? Watu wametajirika ila walikuwa hawasemi, sijui kwa nini wanafanya siri kaka.
Kimya kimya.
Mimi nimewachana haki ya Mungu. Hey! So mimi nataka watu wafaidike kiukweli. Maisha unajua watu wanatafuta hela lakini hawajui zilipo.
Ni kweli.
Okay.
Lakini kuna watu wanaziona ila hawajui jinsi ya kuzifikia.
Okay.
Sio nisoma?
Yeah.
Mhm.
Yaani lazima upate mtu akuonyeshe bwana hela hii hapa. Hiyo hapo.
Okay.
Fanya hivi uichukue.
Hii hapa.
Okota.
Hiyo unachukua hiyo. Sio unanisoma?
Okay.
Sawa sawa.
Kuna watu wanatengeneza idea lakini kuna watu wana modify idea.
Yeah.
Okay.
Sio unanisoma?
Mm.
Yeah.
Mm.
So vitu viko vingi. Wewe unaweza ukawa umekuja leo kaka umependeza, lakini mimi nikikuchomekea sehemu moja nikakibana hizo unapendeza zaidi.
Unyama.
Okay.
Sasa kuna watu wawili tofauti.
Madesigner sasa wanaingia
Sio
Mhm.
hapo.
unanisoma?
Na kusoma kakaangu.
Get it. If you
Yeah.
Unyama.
don't get it, forget about it.
Yeah, for sure.
Ah.
Kwa nini sasa Alikiba kwenye kilimo, au ndo sijui kwenye Alikiba Foundation itakavyokuwa, I don't know, lakini kuwa na product sasa ambayo inatoka shambani ya Alikiba ambayo inakuja sokoni ikiwa ina brand pengine
Yeah.
Yeah, Alikiba.
ya Alikiba au kitu kama hicho.
Siwezi kuambia plani yangu. Utanisamehe.
Ramani ya vita hiyo.
Utanisamehe.
Ramani ya vita ongo.
Ah.
You cannot, yani huwezi kusema plani yako kwa sababu wewe siwezi jua kabisa kama wewe unanipanga vipi yani. Nini yani? Yaani siwezi kukupa siri zangu Lakini
Wachawi wengi mjini.
Kings.
ni moja ya strategy nzuri kama unafanya hivyo vitu ni lazima ufikirie vitu kama hivyo.
Mhm. Okay.
Mm.
Na sijui kama umetoa siri hapa.
Yeah.
But lakini ni kitu kizuri kwa kweli. Mimi ningependa tu kuambia kwamba kulima sio ufala, sio ushamba, sio ujinga.
Okay.
Kuna sumu ambayo ilikuwa imeenea sana zamani unajua, lakini vile vile wazee wetu walikuwa wanafanya hivi vitu bila kujua kama wanaharibu vichwa vya watoto. Kwa mfano, ukifanya makosa unapewa adhabu ya kulima, labda nenda kashike jembe. Kwa hiyo yani kichwani inakuja kama adhabu.
Mm. Okay.
Sio, umeelewa? Hata shuleni unapewa matuta kama matatu. Sasa unalima wenzako wanatoka shuleni wanaona kaka unaelewa?
Of course
Kwa ile mentality inaharibika yani, umenisoma?
wanakuharibia,
Lakini pia walikuwa hawajui kama kwa hiyo tuna
Nachukia kilimo.
wanaharibu.
mind. So hicho ni kitu ambacho kilichotufanya automatically yani mko mna mind vile vitu. Lakini kiukweli ni kitu ambacho cha kuenjoy sana.
Okay.
Uko sahihi Ali, kwa sababu unajua
Yaani unaweza ukawa umeshika apple unalichuma shambani kaka, umekula zako umependeza, lakini ukipiga picha moja ya unyama hivi.
Mm.
unyama.
Ah.
Kabisa.
Mkwanje.
Moja kabisa.
Umetisha mentality, unajua ni kitu kikubwa sana.
Anyway. Yeah, sana.
Kwa hiyo kitu ni kizuri, lakini mtu akiwa bana anasema wewe kama mkulima hivi, kwa mkulima ndo
Sumu.
Mkulima kakosea
anakuagaje? Unaona
Yaani kama tusi mtu unaona mind.
nini? Yeah.
Ni mkulima mimi.
umenielewa sijui.
Ah.
Una panic, lakini sio hivyo.
Kumbe mkulima tajiri.
Mm.
Au licha hivyo, unajua zile za shuleni zile, andika babako mkulima. Yaani unaona kama level fulani hivi ya chini.
Kwa level ya chini sana.
Au mshamba. Unajua mshamba limetokana na nini unajua?
Eh,
Mtu ashamba.
Mshamba limetokana kwa mambo kuonekana wewe mshamba nini?
shambani.
Yaani tusi tayari. Unajua tusi sometimes, unajua tusi lina sifa hizi.
Oh,
Mbili.
mbili.
Likuhusu na likufanyaje? Likuume.
Ah.
Ala.
Yaani likuhusu
Ehe, au likuumize.
na likuume, hilo litakuwa tusi.
Ah.
Lakini kama halikuhusu na lijakuma kaka,
Mm.
So tusi.
Sio tu silo pale.
pigia mstari tu, yani furahi.
Okay.
Yeah.
Tuko live kupitia